Nimepewa amri nisimame nizungumze na hafla hii kubwa iliyojaa wanawachuoni mu'tamad, iliyojaa waalim mu'tamad, lakini vile vile ni hadhara kubwa ambayo yanayofanyika ni mambo makubwa. Ama kwa hakika, kwa jicho langu mimi dogo nikitazama katika hadhara hii naona imepambika ilmu kwa kila kinachofanyika, kila unachokisikia ni kazi kubwa ya ilmu iliyofanywa na wazee wetu waliopita, lakini inayofanywa na wazee wetu tuliokuwa nao. Sisi jambo letu kubwa kuwaombea Mungu wale ambao wametangulia, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, lakini kuwaombea Mungu hawa tuliokuwa nao awape afya mzuri, awape umri mrefu, waweze kutulea katika kheri hii. Ama kwa hakika hadhara yetu hii ukiitazama imepambika na watu wa tariqa, watu wa tasawufi, watu ambao kazi yao kubwa mashekhe hawa wa tariqa na mashekhe wa tasawufi ni tarbia, kuwalea watu. Kazi yao kubwa kuwafundisha watu. Wenyewe wanatuambia at-tasawuf awwaluhu ilmun wa awsatuhu amalun wa akhiruhu mawahiba. Kwa hii tasawufi kazi yake kubwa, mwanzo wake ni ilmu, wanaifundisha ilmu, lakini kile kinachofundishwa kinafanyiwa amali ambacho hiki tunakiona, lakini mwisho wa haya yanapatikana mawahibu. Hayo tuwaachie wenyewe mabwana wakubwa. Ama kwa hakika hadhara hii tangu tumefika, namna inavyokwenda, namna inavyofanywa, kila mmoja anaona ladha ndani ya moyo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza hadhara kama hii siku moja, akawaambia masahaba wake, idha marartum biriyadhil janna farta'u, mkipita katika viwanja vya pepo kuleni. Masahaba wakamuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama riyadhul janna ya Rasulullah, ni vipi viwanja vya pepo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hila dhikri, mikao hii ya dhikri, kwa namna yoyote ya dhikri zitazofanyika, ima kwa kusoma Qur'ani, ima kwa dhikri za tarika mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshabihisha, amefananisha kikao kama hiki ni riyadhu min riyadhil janna. Lakini vile vile yapo mambo ambayo tunayapata tunapokuwa katika hadhara hizi tukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna lillahi sayyaratu min almalaika, hakika na Mwenyezi Mungu misafara ya malaika, yatatalabuna hilaqu dhikri, wanaitafuta hii mikao ya dhikri.
طيب طيب.
Muda wanapokuja wale malaika katika viwanja hivi, hafu biajnihatihi, wanafunika kwa mbawa zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, khashuhum birahmati wa hum julasa la yashqa bihim jalisun. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, wafunikeni kwa rehema yangu, na hawi mwovu mwenye kukaa na watu hao. Kikao kama hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa jeshi maalumu la malaika kutafuta kikao kama hiki. Tena malaika wale wanagawana, hawa wanakwenda huku, hawa wanakwenda huku. Wakishafika katika eneo kama hili, wale wengine wanawaita wengine, njoni katika haja yenu, njoni, wanakuja. Kwa hiyo hapa tulipokaa tumefunikwa na malaika, lakini tumefunikwa na rehema za Mwenyezi Mungu. Lakini haya tunayoyafanya yana faida kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja yule anayemtaja yeye, kama alivyosema ndani ya Qur'an, fadhkuruni adhkurkum, nitajeni nitakutajeni. Tunapokaa tukamtaja Mwenyezi Mungu, tunapata fursa ya sisi kutajwa na Mungu. Lakini faida nyingine tunaipata katika mikao kama hii, tunapata kuituliza mioyo yetu. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, inatulia mioyo kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'adda lidhakirina, amewaandalia wale wenye kumtaja maghfiratan wa ajran adhima, msamaha na malipo makubwa. Haya yote tunayapata tunapokuwa katika hadhara kama hizi. Lakini siku ya Kiyama, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaachwa hivi hivi? La yub'athanna Allahu aqwaman yawma al-qiyama fi wujuhihim nur fi manabir lu'lu tu'adhimuhum an-nas laysu bil anbiya wala shuhada. Fajalasa alayhi al-arabi, anasema la yub'athanna Allahu aqwama, wallahi hakika atawafufua Mwenyezi Mungu watu siku ya Kiyama, fi wujuhihim nur, katika nyuso zao wanatoa nuru. Laisu bil anbiya wala shuhada, sio mitume bil anbiya wala sio mashahidi. Fajatha arabiyu ala rukbatayhi, Mwarabu akapiga magoti au bedui akapiga magoti mbele ya Mtume. Hal lana naarifuhu, inafaa sisi kuwajua watu hao? Akasema Mtume, humul mutahabuna fillah min qabaili shatta wa biladi shatta yajtamiuna ala dhikrillah wa yadhkurunahu.
Sallu ala nabi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu yule bedui, humul mutahabuna fillah, hao watu sifa yao kwanza wanapendana kwa ajili ya Mungu tu. Hatukuja hapa kwa kuwa kuna biashara yoyote inafanyika, hatukuja hapa kuna mipango yoyote inayokuwepo. Lililotuleta hapa ni mapenzi yetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min qabaili shatta wa biladi shatta, makabila mbalimbali na miji mbalimbali, yajtamiuna ala dhikrillah. Kilichotukusanya hapa ni kumtaja Mwenyezi Mungu na tunamtaja Mungu. Haya tutayapata kesho siku ya Kiyama, hali ya kuwa tunatoa nuru kwa vikao hivi. Kwa hivi vikao ni vikao vikubwa. Mwenyezi Mungu atujalie kututia nguvu katika kusimamia mambo haya, lakini na mashehe wetu na walimu wetu awape afya mzuri, awape nguvu ya kutuvumilia sisi na tabia zetu ngumu kutuingiza katika kheri hii. Lakini na walioandaa jambo hili Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na sisi tuliohudhuria hapa tutoke hali ya kuwa maghfura lahu, hali ya kuwa tumesamehewa madhambi yetu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Ramadhan, wallahi tunakushukuru na umezungumza mbele ya wazee wako, mashehe zako, kina Sheikh Mahmud, Sheikh Jogo, Sheikh Ali Ibn Sheikh Muhiddini. Kwa kweli watakuombea Mungu na Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu yako insha Allah Taala. Baada ya kusema hayo, sasa tutasomewa kasida na tarika ndugu zetu hawa wa tarika kutoka kule Mabibo insha Allah Taala.